Kwa sababu mara ya kwanza kama ulifuatilia walikuwa ni associate member. Kwa hiyo hiyo wanaruhusiwa bila kibali cha FIFA. Unakuwa associate member, mwanachama mshiriki. Halafu baadaye FIFA CAF inapeka maombi, FIFA ndio inakupa kibali. Lakini wana condition zao FIFA.
Ndio.
Sasa ukisoma katiba ya FIFA ukurasa wa 10 aya ya kwanza kabisa inasema kwamba ili uwe mwanachama wa FIFA lazima nchi hiyo awe mwanachama wa United Nation,
Umoja wa Mataifa.
Umoja wa Mataifa. Ndio sheria ya kwanza hiyo.
Ndio.
Ili kwenye maana ile article 10 inaongelea juu ya admission.
Yeah.
CAF wana mamlaka kuiruhusu Zanzibar ishiriki tu kwenye mashindano haya, lakini sio kuwa member wa CAF. Kwa maana they will never have a right to vote. Kwa sababu gani? Umoja wa Mataifa, New York, nchi ambayo inatambulika na inamwakilishi balozi kule ni United Republic of Tanzania.
Ndio.
Na ili uwe mwanachama wa CAF, ndio maana nikasema nadhani wote tulishtuka, tulidhani kwamba FIFA walishatoa go ahead.
Yeah.
Ni lazima kwanza uende kwenye article, kama sijakosea, ukurasa wa 70 sheria ya kifungu namba 1 cha FIFA. Unaomba wanachama FIFA. Baada ya CAF kutoa recommendation, Executive Committee ya FIFA itakaa, na ndiko lilichotokea chanzo chote hichi cha Zanzibar kutolewa. Executive ya FIFA imekaa ikagundua kwamba taratibu hazikufuatwa kwa Zanzibar kuwa mwanachama.
Ndio.
Kwa hiyo kwa kuwa FIFA wamekataa sasa, huwezi ukaendelea ukawa mwanachama tena wa CAF wakati wewe sio mwanachama wa FIFA.
Ndio.
Exactly.
You can only be an associate member bas. Sasa mtu anaweza akauliza, Zanzibar na Tanzania bara hakuna tofauti na nchi kama zile za Wales,
Yeah.
Ireland, Scotland.
England, Scotland na Ireland. Lakini wale ukisoma katiba aya ya 6 kwenye katiba kabisa, Four National Association zinaitwa Four National Association.
Association.
Ya England inatamkwa kwenye katiba kama Football Association.
Ndio.
Halafu kuna Scottish Football Association, halafu kuna Irish Football Association, kuna Wales Football Association. Kule hakuna UK Football Association.
Ndio.
Unasikia?
Ndio.
Ijapokuwa kwenye United Nation kuna only United Kingdom.
Kingdom.
Lakini head of state wa hizi visiwa vinne hivi ni Malkia Queen Elizabeth.
Ndio.
Ndio head of state. Wengine wanakuwa ni viongozi wa serikali. Tofauti na sisi huku. Tena wenzetu kule wamekwenda mbali, hawana hata katiba wale. Wanaendesha kwa misingi ya dini ya kanisa kwa maana.
Ndio.
Na hata waziri mkuu wa Uingereza, sidhani kama umewahi kuona kuna ceremony ya kuapishwa bungeni au mahali. Anakwenda kwa malkia, anapiga goti, anapewa ule mkono ambao kuna pete, anabusu, akibusu akitoka nje baada ya dakika 10, maana ceremony dakika 10 tu, anakuwa prime minister.
Yeah. Shughuli imeisha.
Shughuli imekwisha.
Alhaj, inafahamika na ilikuwa hivyo wakati mchakato huu unaendelea mpaka kufikia hatua Zanzibar inapewa wanachama ule, kulikuwa kunaelekea mchakato wa uchaguzi.
Na mimi nilitaka kukuambia hilo.
Ndio.
Inawezekana. Let's put it in inverted commas because we are not very sure. Tusije tukapata dhambi. Kwa sababu sisi waumini wa dini tunaamini kwamba dhana ni dhambi kubwa sana. Hatuna uhakika. Lakini inawezekana Wazanzibari walipewa wanachama ili Issa Hayatou Asikose kura ya Tanzania.
Kura ya Tanzania.
That it is possible.
Ndio.
Kwa sababu haiwezekani baada ya miezi 4 tu Ahmed jana ametoa press release yake. Nikupe weke kama kumbukumbu hii.
Ndio, shukrani.
Hiyo ndio alikuwa ameongea jana Ahmed hiyo. Anaeleza kabisa kwamba Executive Committee imekaa tarehe 21. Wala sio Ahmed yeye peke yake as the president, hana mamlaka hayo. Ni Executive Committee ya CAF.
Na ukitaka kuangalia hilo Alhaji pamoja na Ahmed, nadhani kwa huu mchakato wa Zanzibar haukuanza jana au wakati wa Issa Hayatou kwenye mkutano wake wa mwisho, haikuanza hapo. Na kote huko inaonekana kabisa ilishindikana. Kwa hiyo sasa moja kwa moja kwa hichi ambacho kimetokea ilikuwa inatupeleka sasa kwenye ile dhana.
Sisi
Ingawa haturuhusiwi kufanya hivyo.
kusema hivyo ilikuwa ni Waswahili
Yeah, lakini inaonyesha moja kwa moja tayari kwamba hii ilikuwa imelenga kitu fulani.
unajua Waswahili wanasema nini? Tuliuziwa mbuzi kwenye gunia.
Tamko hili linakiri kabisa kwamba awali haikupitiwa kwa kina, ama maombi haya kupitiwa kwa kina.
Haikupitiwa. Haikupitiwa kwa kina. Mimi ndio maana nilikuwa nasema nilikuwa na wasiwasi, lakini singeweza kutoa comment wakati ule. Ningewadisturb watu.
Ndio.
Ila comment yangu nilisema kwamba inawezekana Zanzibar ikapata kibali maalum. Inawezekana. Kwa maana usifate katiba. Executive FIFA wana mamlaka hayo. Lakini they have to convince Congress. Kwa sababu hata unapoomba wanachama katika FIFA, ukisoma kifungu cha 70 kinasema the Congress, the following Congress, lazima jina lako lipelekwe kwenye Congress, halafu wanavoti watu. Zanzibar inaruhusiwa kuwa mwanachama, unapita.
Ndio.
Kwa hiyo ilikuwa haikuwahi kutokea. Kwa hiyo lazima tukubaliane na ndugu yangu hapa kwamba inaashiria kwamba kuingizwa kwa Zanzibar,
Yeah.
interest yao kubwa ilikuwa ni kupata kura ya Tanzania basi.
Ndio. Kwa uzoefu wako sasa, kwa kipindi hiki ambacho umekuwa katika soka hili, na bila shaka sidhani, labda nikuulize sasa hivi, kuna ukaribu wowote ile kukaribia kupata wanachama mliwahi kufikia huko?
Haijawahi, kwa sababu mpaka unajua ukitaka shekhe, leo ndio maana nimekuja na kitabu kinachotuongoza cha FIFA hichi hapa. Ukifungua ukurasa wa 10, wenzetu hawa wanafata sana hii wanaita FIFA status. Maana wasije wakafikiri watu hapa tunabahatisha, kumbe vitu vimeandikwa hapa.
Kumbe vitu vipo.
Wanasema hivi: any association which is responsible for organizing and supervising football in its country. Wakatumia neno moja kwenye sheria ambalo halina umuhimu, may become a member of FIFA. Nchi yoyote ambayo inaendesha ligi na kusimamia mashindano yake kama ilivyo Zanzibar inaweza ikawa ina mwanachama.
Ndio. Mwanachama.
Sasa angalia kigongo kinakuja baada ya hapo. Inasema hivi: in this context the expression country, kuna neno moja la wanatumia ambalo wanasheria wanajua, shall. Shall halina mjadala, ni lazima.
Lazima.
Refer to an independent state recognized by the international community, subject to para 5 and para 6 below. Any association shall be recognized in each country. Umeona bwana, iko kurasa wa 10 aya ya kwanza kipengele cha 10.
Tufafanulie sasa.
Umeona? Sasa hapa kinasema ndio tafsiri yake ni kwamba kila nchi inaruhusiwa kuwa na association moja tu.
Ndio.
Na hiyo nchi lazima tena kwa sasa hivi wameenda mbali, sio kuwa mwanachama wa United Nations peke yake.
Ndio.
Kama ni katika Africa, you must also be a member of Organization of African Unity. Siku hizi wanaita OU siku hizi.
AU. African Union, AU.
AU.
African Union.
Union.
Yeah.
AU siku hizi inaitwa.
Before ilikuwa OAU.
Zamani ilikuwa OAU, siku hizi African Union.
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 Nako lazima uwe mwanachama.
Member.
Zanzibar sio mwanachama wa African nani Union.
Union.
Zanzibar sio mwanachama wa United Nations. Kwa katiba hii ya FIFA hana haki ya kuwa member state wa FIFA. Sasa liko wazi, lakini kama tulisema ndugu yangu hapa, kulikuwa na uchaguzi.
Kwa hilo lilikuwa wazi.
Sasa ndio unakuja wewe unauliza, lakini Zanzibar si kisiwa kama Wales, si kisiwa kama Ireland, si kisiwa kama Scotland na England.
Ndio.
Mbona kule wanapiga kura 4? Inakuja katiba ibara ya 5 inasema hivi: each of the four British association is recognized as a separate member of FIFA. Imewekwa kwenye katiba ili halina mjadala. Sasa ukitaka kuchimba kwa nini hawa wanne wanatambulika, hawa ni kwa sababu ndio founder member wa FIFA,
Wanatambulika kama wanachama. Wamepewa heshima hiyo.
wamepewa heshima kama waanzilishi,
Sawa sawa, kama waanzilishi.
Na ndio maana wako yeah.
kama waanzilishi.
Hapo hapo Alhaji Ismail Aden Rage. Tutakuja kuzungumza na kuendelea kuangalia yale ambayo unahitaji kuyafahamu kiundani kabisa kuhusiana na sakata hili la wanachama wa CAF ama kupokwa kwa wanachama kutoka kwa Zanzibar. Mimi ni Ahmed Abdallah, bado tupo katika Soka Club. Ya Azam TV, mimi ni Ahmed Abdallah, bado tupo ndani ya Soka Club. Niko naye Walter Harrison pamoja na Alhaji Ismail Aden Rage, tukizungumzia swala kubwa la Zanzibar kupokwa wanachama wake wa muda kutoka CAF. Alhaji, ulikuwa unazungumzia na bado unatoa vigongo vile ambavyo vinaonyesha dhahiri kwamba hili lilikuwa haliwezekani, tukiwa tunaendelea hapa.
Nilikuwa naongea juu ya nani zile visiwa vinne vile kwenye article number 5 inasema British Association is recognized as a separate member of FIFA. Unaona wameita nini?
British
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 Association.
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 Hakuna neno UK Association. Sasa unakuja kutafuta kwenye dibaji British Association ina stand for what? Yenyewe inasema ina stand for British Association, the four association in the United Kingdom. Sasa yani ziko zote hizi chini ya himaya moja ya United Kingdom.
Yeah. United Kingdom.
Sasa ile ya England ambayo sisi tumezoea kuangalia kwenye Premier League inaitwa Football Association, FA.
Association, FA.
Alafu kuna ile ya Scotland inaitwa The Scottish Football Association. Alafu kuna ile ya Wales inaitwa The Football Association of Wales. Alafu kuna Ireland inaitwa The Irish Football Association, ndio ni ya North Ireland.
Ndio.
Sasa mtu anaweza akauliza mbona hawa wanapendelewa? Sasa hawa sio wanapendelewa, hao ndio wenye mpira wao. Licha ya kwamba ni founder member wa FIFA, kuna ile kamati ya kurekebisha 17 laws of the game. Ukisikia sasa hivi kuna sheria tunataka kuwe na marefari watano sijui sita, hawa wanne wote wanaingia
5.
Ndio.
na wengine kama wanne wanateuliwa na FIFA. Hawa ndio wenye mpira wao shekhe.
Kama tulivyozungumza awali, ndio maana wakapewa heshima kubwa hii. Sasa kutoka hapa sasa, kwa sababu imeshaonekana ni ngumu kwa Zanzibar kuwa mwanachama, Zanzibar inaelekea kufaidika vipi ama itafaidika vipi na faida zote zinazotoka CAF?
Ndio. Sasa ni tuwaombe. Bahati nzuri Mwenyezi Mungu ameweka neema zake. Na jambo lolote wakati mwingine huwa tunasema kuna kheri yake inakuja.
Ndio.
Kwa hiyo Wazanzibari wala wasisikitike. Ni sasa kupeleka proposal.
Ndio.
Na huu uwezo unaweza kufanywa na mabaraza haya mawili, Baraza la Michezo la Tanzania na Baraza la Michezo la Zanzibar.
Yeah, exactly.
Kwa maana kupitia kwa mawaziri wao wakatoa maelekezo, wala sio kuomba, maelekezo
Mawaziri wao.
Maelekezo.
kwenye mkutano mkuu wa TFF unaokutana Dodoma. Licha ya kufanya uchaguzi wao, ajenda mojawapo waone Zanzibar inashirikishwa namna gani.
Yeah.
Moja, tunaweza tukafanya kama ambavyo tunafanya kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano. Akitoka rais bara, makamu wa rais lazima atoke
Atoke visiwani.
Zanzibar.
kisiwani. Kwa hiyo katika huu mkutano ambao unakwenda kuchagua rais kule Zanzibar,
Ndio.
Dodoma.
Dodoma, Wanaweza wakaingiza kwenye katiba yao, pengine labda sasa hivi ni haraka sana
Inaweza kuwa mapema mno.
lakini vile vile inawezekana. Wakati mimi naingia kuwa vice president, tulirekebisha katiba usiku, msajili akasaini usiku ule ule, kwa sababu kulikuwa na supervision ya FIFA wenyewe.
Ndio.
Tukapiga kura na mimi nikachaguliwa kuwa vice president wa TFF. Lakini katiba ilipitishwa siku ile ile, ikasajiliwa siku ile ile na msajili ikagongwa mihuri na msajili alikuja nayo pale pale, kwa sababu mnapotaka kufanya jambo la kheri
Siku hiyo hiyo.
Ambalo lina haraka.
hakuna matatizo.
Kwa manufaa, yeah.
Kwa hiyo msajili wa vyama vya michezo anaweza akaenda Dodoma na mihuri yake, katiba wakafanya amendment kifungu kimoja tu kwamba sasa, kwa sababu kwanza tunatumia jina ambalo linahusu na bara na visiwani, inaitwa Football Association of Tanzania,
Association of Tanzania
Ndio.
TFF, Tanzania Football Association,
Yeah.
Federation.
si ndio? Federation.
Yeah.
Ina maana na Zanzibar wako humo ndani.
Yeah.
Lakini sasa ili Zanzibar wa benefit vizuri ni lazima sifahamu sasa hivi kwenye executive committee wako wangapi, nimesahau kidogo.
Yeah.
Kwenye bara wako wangapi. Kwa hiyo inatakiwa kama bara wako 10 executive committee, basi 5 watoke visiwani na huku 10 bara. Tuwe na chombo kimoja kama ilivyo kwenye Olympic.
Ndio.
Gulam ni rais wa anatoka visiwani Zanzibar, katibu wake mkuu anatoka bara.
Bara.
That is the best way ambayo Zanzibar watakuwa represented vizuri kabisa na wala hakuna shida yoyote. Na hapo ndo patakuwa patamu sasa. Tutarudisha ile heshima ya mpira uliokuweko huko nyuma.
Ndio.
Kwa maana ligi ya bara ikiisha na ligi ya Zanzibar ikiisha, timu 4 zikitoka bara, timu 4 tena kutoka Zanzibar zinacheza tena ligi nyingine
Ligi ya
Ya
Muungano.
ya muungano, mpate the proper champion.
muungano. Ndio. Kweli. Jambo si jepesi kama linavyoweza kutazamwa kwa wepesi wake huo. Lakini vipi unaonaje sasa kwa upande wa Zanzibar kwa mapokezi ya swala hili hasa?
Mimi nitaka kuambia tu kwamba waelewe tu kwamba Waswahili wanasema nini mchanga wa macho eh? Waliongopewa. Lazima tuseme ule ukweli. Waliongopewa na viongozi wetu wa mpira waliokwenda kule, na kwa sababu Issa Hayatou alikuwa anataka urais, alifanya shughuli nyingi yule, sio hilo tu. Kwa sababu hata rais wa Zimbabwe alipokuwa anafanya sherehe yake ya birthday aliwalika wenye viti wa Confederation wa nchi nyingine za association
Sherehe nyingi na rais wa FIFA pia
Ndio.
na rais wa FIFA. Huyu bwana mkubwa huyu tulishangaa akapiga marufuku, lakini FIFA ika overrule akasema hii ni sherehe binafsi,
binafsi,
Ndio.
hii haina uhusiano na Confederation. Kwa hiyo tukagundua wengi pale kwamba huyu mzee sasa siku zake zimehesabiwa.
lakini kumbe ilikuwa ni mipango.
Zinahesabika. Hii ni baada ya kupita miaka 29 chini ya uongozi wa Issa Hayatou ndio mambo kama haya yanatokea na mabadiliko pengine yameweza kuonekana baada ya Ahmad Ahmad kwa kipindi kifupi hiki.
Isa haya tu.
Kufanya makosa kama haya ambayo yanagusa hisia za watu, unaweza kusema hili ni soka, lina watu wengi na chombo kikubwa kama CAF, kwa maana ya makosa haya kufanywa na chombo kikubwa kama CAF kunatoa taswira gani?
Inaonyesha tu ni kwamba huko nyuma, mimi lazima nikwambie ule ukweli,
Ndio.
CAF ilikuwa ni ya Issa Hayatou. Na hii ndio maana mimi naipongeza serikali yangu ya Tanzania kwa kuweka kipengele kwenye katiba kwamba kiongozi wa nchi akae term mbili
Ndio.
Yeah. Maximum.
makusudi. Kuna problem wakati mwingine viongozi hawa wakikaa mahali muda mrefu ni kujisahau, kujiona kama miungu watu na nini.
Ndio. Ndio.
Lakini Tanzania, moja ya sifa kubwa ya amani tunayoipata, you can be as good as an angel, malaika, lakini ukimaliza miaka yako 10 Utakaa pembeni, anakuja mwingine, utaendelea kumpa ushauri.
Bas, ufika.
Kabisa.
Na ndio maana unaona kuna uhusiano mzuri kati ya Mzee Mwinyi, Mzee Mkapa, Mzee Kikwete na Dr. John Pombe Magufuli. Wanashirikiana vizuri kabisa.
Kabisa.
Kwa hiyo mimi nasema hapa Issa Hayatou na executive committee yake ile walituchezea shere, hawakututendea haki hata kidogo kwa kweli.
Ndio.
Na hii ndio maana tunahitaji katika uchaguzi unaokuja TFF tunawaambia watupe viongozi ambao wawe wana vision, wanaangalia mbali, wasiangalie interest zao binafsi na matumbo yao.
Exactly. Yeah.
Ndio.
Hali ya awamu ya 5 sasa hivi ngumu, imesema ni wakati ambapo mafisadi watalia na wanyonge watafaidika.
Kabisa. Ndio.
Hii ndio sera ya awamu ya 5. Mafisadi watalia. Sasa kama bado kuna watu wanawaza kuingia kwenye uongozi wa vilabu au kwenye association for their own interest, kama hawana sera, hawana mipango mizuri, mimi nashauri wakae nje kama sisi tunavyokaa hivi kushangilia tu.
Sawa sawa. Alhaj Rage, wakati huu ambapo viongozi kwa idadi yenu mko wengi ambao tayari mlishapita katika nyadhifa tofauti tofauti, mko nje sasa kama wanavyosema mnaangalia, mna nafasi gani hasa ya kuwashauri hawa ambao wapo, ama hata wakati mwingine mnapewa nafasi gani katika kuhakikisha kwamba bwana sio hivi ni hivi?
Tenga namshukuru sana. Tenga alikuwa anapenda kupata ushauri. Lazima niseme ule ukweli. Hawa viongozi wengine wanaogopa sijui. Lakini Tenga alikuwa hodari, alikuwa kwanza anaelewa komiti gani mtu akae, na akiwa na jambo lake anaweza kukupigia simu wakati akiwa president.
Ndio.
Anakwambia bwana, kuna tatizo kama hili, hebu tukutane tuongee. Mnakaa mnaongea. Tenga is a leader. Yes. Alikuwa hatosheki yeye binafsi. Alikuwa yuko tayari na alipokuwa anateua zile kamati zake aliziamini. Takupa mfano. Alitengeneza kamati moja ambayo ndio tulitengeneza katiba ya TFF ya vilabu vyote, majeshi, tukatengeneza disciplinary code, ethics code na nini. Lakini watu waliowachanganya mle wanashangaa mwenyewe. Kulikuwa na Alex Mgongolwa, kulikuwa na Madega, huyu alikuwa rais wa Yanga, wakati ule na mimi nilikuwa rais wa Simba. Alikuwa kwa Abdulkadir ambaye alikuwa FIFA referee, na alikuwa ana cheo nadhani kwenye chama cha waamuzi. Alikuwa kwa yeye mwenyewe kama mwenyekiti. Tulikuwa na katibu wetu ambaye very very intelligent, alikuwa ni nani, Tandau.
Yeah.
Alikuwa kwenye kamati yetu ile. Kwa hiyo tuliweza kujifungia miezi mitatu, tulikuwa na magori. Kwa hiyo tuliweza kujifungia kwa kipindi kirefu, nadhani zaidi ya miezi 6 au 7 hivi. Tulikuwa tunapewa ofu wakati mwingine, lakini wakati mwingi tulikuwa tunakaa mpaka usiku wakati mwingine. Kwa hiyo we did a good job. Lakini sasa ndio hiyo unavyosema kwamba ni vizuri unapokuwa katika association, fanya consultation na wenzako. Haiwezekani kila jambo ukalijua wewe peke yako, na haigombi.
Ndio. Na kwa nyie viongozi wa zamani FA pamoja na ZFA, kuna jitihada za maksudi labda za nyie kukaa na kuangalia mnafanya nini katika hili kitu kwa nyie sasa wenyewe?
Kama uwezi kumlazimisha mtu, uwezi kumwambia bwana tuite tuongee. Unaweza ukawaita ukasema kwamba bwana, tunaomba tukutane na executive committee, tuna jambo moja nyeti, tukae tujadiliane. Mimi nilipokuwa rais wa Simba nimefanya sana. Nilikuwa nakutana na kulikuwa na kikundi kimoja kilikuwa kinaitwa Friends of Simba. Tena walikuwa wananipa heshima kubwa, walikuwa wana hoteli yao, ndio klabu yao, wanakaa pale. Mimi nakaa na executive committee yangu, tunaongea, tunampiga Yanga bao 5, ilikuwa raha tupu. Nasikia bwana.
Ndio.
Mtafuta mzee Dalali yule, namwambia mzee tunakwenda Zanzibar, twende nayo ukawape baraka vijana kule. Namchukua na yeye anaenda ongea. Lazima waheshimu watu ambao walikuwa ni viongozi. Kuna mawili matatu Sio kwamba lazima wakushauri kila jambo, na si lazima hayo wanakushauri yote uyatekeleze.
Yeah.
Ndio.
Kuna yale mazuri utayachukua.
Ndio.
Lakini sasa sisi hatuna hiyo tabia. Mimi ndio maana huwa nawasifu nyinyi, mkipata jambo huwa hamsiti kutafuta watu kukaa nao na kuongea. That's how it should be.
Sawa sawa. Mzee Rage, umegusia kidogo hapo goli 5 zile. Na kuelekea kwenye msimu mpya naona mipango yenu madhubuti. Mmesafiri, mko vizuri, mnafanya usajili, mmejipangaje msimu huu? Hatari.
Mimi nasema Yanga wajiandae kupata vipigo tu, wala wasio na wasiwasi.
5 zile au 6 zinaongezeka.
Wallahi wasipokaa vizuri zinaweza zikaongezeka. Kitu kikubwa tu kwamba wachezaji wetu wasibweteke, wajiandae vizuri na waingie, sababu Yanga sasa hivi wameshachanganyikiwa wale, hawako kwenye mpira wale sasa hivi.
Labda Ahmed, yeah, mbali na hayo ambayo tulikuwa tunazungumza kuhusu issue za Zanzibar, nilikuwa nataka nipate maoni ya Alhaji kuhusu mabadiliko ambayo yamefanywa na CAF kwenye mashindano ya timu za taifa na vilabu kutoka timu 16 kwenye AFCON mpaka timu 24.
Yeah, Walter.
Hali hii umeichukuliaje na unaonaje kwa nafasi yetu sisi kama Tanzania?
Hiyo ni hali nzuri, na ndio nasema ndio uzuri unapopata sasa kiongozi mpya anakuja na idea mpya. Nadhani amekopi kutoka kwa nani, rais wa FIFA
Kwa Euro?
Infantino.
kina Infantino.
Yeah,
Infantino amekuja na a very good system na yeye ameongeza kwenye
yeah.
World Cup.
uwakilishi wa World Cup.
Ndio.
Kwa World Cup.
Unajua unapokuwa na timu nyingi unatoa nafasi kwa timu zingine vile vile kushiriki.
Yeah. The same hata kwa Europe, kwa mashindano ambayo yalifanyika 2016 ya Euro, uliona zilitoka timu 16 zikaja 24.
Exactly.
Unamuona Iceland ambaye ulikuwa humjui anaenda anamtoa Uingereza.
Na uliona alivyopokelewa yule.
Yeah.
Ilibidi nchi Iceland siku ile ilikuwa public holiday.
Yeah.
Kumfunga England ilikuwa public holiday. Nchi hakuna kufanya kazi, tunasherekea.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nasema ni mpango mzuri, na sio hivyo tu, wana mpango wa kuongeza vile vile sponsorship ambapo ni pesa.
Yes.
Mimi kwa kweli bado ligi ya Tanzania sijui Vodacom imewaroga au nini, I don't understand it. Vodacom anapata mileage kuliko wakati wote ule, kwa sababu sasa hivi kuna Azam TV inaonesha ligi, na inapoonesha ligi matangazo ya Vodacom lazima uyaweke, lakini bado pesa ambazo zinatolewa.
Yeah. Very, very little.
Alafu hawa hawa Vodacom kule kwao wana Vodacom pia wapi, South Africa kule wanalipa zaidi ya $250 million, 250,000 US dollars, ambayo ni zaidi ya milioni 500 kwa kila club inayoshiriki katika ligi yao kule.
Yeah.
Na ligi yao kule sio competitive kama ligi yetu sisi huku.
Naam. Alhaji Ismail Aden Rage, ni kushukuru sana kwa yale ambayo umetupa hapa, kwa bila shaka ni mafanikio maneno, wamenufaika vizuri sana watazamaji wa Azam TV kwa kile ambacho wameweza kukipata kuhusiana na tafsiri ya kile ambacho kimeandikwa na CAF, lakini vile kimeandikwa na FIFA katika mwongozo wa kupokwa kwa wanachama kutoka Zanzibar.
Asante sana.
Nikukaribishe tena kwa wakati mwingine.
Asante.
Naam.
La mwisho nadhani leo tunacheza Kigali kule na Mavume.
Ndio. Na Mavubi. Yeah.
Basi tuombee Mwenyezi Mungu awajalie timu yetu leo iweze kupata ushindi.
Amin.
Maana yake tukitoka draw inabidi ipigwe penalty. Ni ubora tufungane 2-2 au tuwafunge.
Ndio.
Lakini tukitoka 0-0 we are out.
Wamepita wao. Ndio.
Kwa hiyo mimi naomba Watanzania wote popote walipo kwa imani zao tuwaombee Mwenyezi Mungu waweze kupita, tuendelee na ushindi wetu.
Shukran sana. Mungu ibariki Taifa Stars, Mungu ibariki Tanzania.
Asante.
Mimi ni Ahmed Abdallah, hii ni Soka Club.